Jioni hapa tunapeana hapa bidhaa na bei ya jioni, mali safi ukitaka. Karibu sana customer.
Eh, customer, Customer.
Karibu sana.
Nilikuwa nauliza hii ni pesa ngapi?
Hii tunaiuza 500.
Ati 500? Hii ni nini unauza 500?
Eh,
Mimi siwezi nunua hii t-shirt mia tano.
hebu angalia quality, angalia quality hiyo t-shirt.
Unaniuzia 500 kwani mimi nakaa Mchina?
Hapana, si ati nipo, si ati nipo.
Siwezi nunua 500. Mimi siwezi nunua 500. Hata kuna mahali nimepitia nikaambiwa na shilingi 99.
Unataka kununua ngapi? Uko na ngapi?
Mimi huwezi niuzia hiyo bei. Mimi afadhali niende.
Nauliza uko na ngapi customer? Ngoja kwanza, uko na ngapi?
Mimi niko na shilingi 99 mwisho.
Huwezi ongeza kitu na wewe kutoka 500 mpaka ni hii, angalia quality, quality iko sawa.
Shilingi 97 mwisho, customer.
Basi leta 90, leta 90 bob nikupungie customer wangu. Leta 90, 90 bob.
90.
Eh, leta 90. Uko na 90?
Sasa si unifungie hiyo, si unifungie.
Uko na 90? Uko na 90?
Eh, nifungie.
Eh, alafu pesa.
Oh, pesa.
Eh.
Wacha afanye hivi juu sina kazi.
Eh.
Si wacha ni withdraw hapa hivi nakuletea.
Hapana, hauna cash.
Wacha ni withdraw nakuletea.
Aya, enda utoe basi haraka.
Siwezi ku wewe
Na usinioshe, na usinioshe.
wewe ni kama mama yangu sio. Wewe ni kama mama yangu, siwezi kuiba.
Usijaribu kuniosha hata. Aya, enda M-Pesa ndio hii, M-Pesa ndio hii.
Siwezi kuiba na hata sitamaliza dakika chache.
With M-Pesa ndio hii withdraw ulete. Aya, harakisha customer, harakisha, harakisha.
Sawa.
Harakisha. Ah, guy. Na huyu kijana ni kama na kweli hii ni kanailo. Huyu kijana ni kama amenitoka. Na ameenda wapi tena? Ameenda wapi? Eh, nimeoshwa. Nimeoshwa.
Manze tusubscribe yani.
Manze tusubscribe yeni, manze tu.
Manze tusubscribe.